OSTV kwa ajili yako.
Bana mtazamaji wa OSTV, sisi kama OSTV tukaamua kukimbilia kwa mwenyekiti moja kwa moja ili kuweza kufahamu wao kama serikali ya mtaa huu wenye soko wamelipokeaje swala la wafanyabiashara kukaidi agizo la mkuu wa mkoa kukaa soko la Chuno. Habari za saizi mwenyekiti?
Safi tu, habari zaidi, habari za shughuli.
Mimi nashukuru, heshima yako. Safi kabisa.
Ndio bwana.
Mwenyekiti, wewe tunafahamu ni mwenyekiti wa mtaa huu. Sasa kuna jambo ambalo linaendelea, wafanyabiashara kutoka Chuno wamerudi soko la ambalo lilikatazwa la Sabasaba. Nyinyi kama serikali ya mtaa mmelipokeaje swala hili la wafanyabiashara kukaidi agizo la mkuu wa mkoa na kurudi katika soko la Sabasaba?
Kifupi kwanza ni kushukuru kwa kuniuliza hilo. Ni kweli kwamba mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini juu ya urudio wa wafanyabiashara kuja kwenye soko la Sabasaba sina taarifa yoyote ile, sina taarifa yoyote, sijui chochote kile. Na washukuru ninyi kwamba mmekuja hapa, mmekuwa kama mmenistua, kwa sababu kwanza sikuwa na taarifa hiyo kwamba kuna watu wameingia au kuna watu wana yani hakuna chochote kile ninachokifahamu juu ya kwamba. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunistua hilo, na mimi labda nikawaangalia hao watu pengine nitawaona na mimi, lakini sijui chochote, sina taarifa ya kuja kwa watu, taarifa yoyote kwenye vyombo vya habari, taarifa ya kwamba labda pengine mkuu wa mkoa ameruhusu, sina, sijui chochote kile kwa kweli.
Sasa wewe kama ukiwa kama mwenyekiti wa huu mtaa, hauoni utaweza kuingia katika utata ambao serikali labda watakufikiriaje kwa wewe kuruhusu watu wanaingia katika mtaa wako bila idhini yako?
Serikali kama watakuwa ni watu wenye kufikiria, hawawezi kunifikiria vibaya, kwa sababu kwanza moja, mimi kwa kuwa sina taarifa na sijasikia kwenye vyombo vya habari, itakuwa ni vigumu kunifikiria vibaya kwa sababu sijui chochote kile, hamna taarifa yoyote ambayo mimi pengine nimeambiwa kwamba labda pengine wapokee watu hao, hamna chochote. Chochote nilichohusishwa hakipo, hakipo kabisa, sijui chochote, sijui kitu.
Mimi niseme asante sana mwenyekiti. Na imani utalifanyia kazi na utalifuatilia, then tutakurudia tena ili kuweza kupata majibu ya matukio ambayo yatakuwa yanaendelea katika soko la Sabasaba.
Asante sana, asante sana, shukuru sana.
Bwana mtazamaji wa OSTV, sisi kama OSTV tuliamua kuja kuongea na mwenyekiti na mmemsikia machache ambayo wako nayo, afahamu taarifa yoyote kuhusiana na ujio wa wafanyabiashara kutoka soko la Chuno kurudi hapa soko la Sabasaba. Ulikuwa na mimi mtu poa, nimesimamia michongo yote imekuwa poa, ila usisahau kusubscribe channel yetu OSTV Tanzania YouTube, Instagram, Facebook na Twitter OSTV TZ. Nyuma kamera Director Chile Montanas.
Asante kwa kutazama OSTV.